Left and right. Tumesema yeye ndio kiongozi tu amesimama na anaweza tetea watu wa Western. Na mimi wacha niwaambie, sisi hatuogopi kusema hii maneno. Niliambia William Samoei Ruto kama anategemea wale wakora mwingine anaitwa Musalia Mudavadi, anakuanga tu na tumbo sijui atazaa lini. Aya, huyu mwingine anaitwa Wetangula, hakuna mahali wanaweza peleka William Samoei Arap Ruto. Na mimi niliwaambia huyu George Natembeya ndiye atafanya tu sisi kama jamii ya Western tuheshimiwe na hao watu wa maji. Huyu George Natembeya ndiye atafanya tu tuheshimiwe. Hao watu wa maji, wametuzoea kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Sisi saa hii Wamalwa alikuwa, Wamalwa akakufa. Saa hii
Ni bwana umebeba mbomu.
Speaker, member on the floor anasema wakora kama Mudavadi, Wetangula hakuna mahali watapeleka Ruto. Na kwa sahii ile election tulifanya 2022 alikuwa ameungana nao Natembeya akiwa 2022 aliungana na kina Mudavadi na Wetangula, Natembeya akiwa Azimio. So do you want to tell me that Natembeya is more powerful than Musalia Mudavadi na Wetangula wakiungana?
Mr. Speaker, huyu ameuliza swali, wacha ajibiwe. Wakati ile sisi tulikuwa tunaenda mahali, unaonanga mtaro mahali maji inapeleka, alafu maji inakupeleka kwa shimo ndogo, unaenda unakufia huko. Sasa saa hii Mungu ametufungua macho kama jamii ya Western. Nyinyi mnajua hii jamii kutoka kwa maji hainanga bahati ya uongozi. Sasa saa hii sisi tunataka kwenda kwa uongozi. Na sisi tunaitafuta mandugu zetu wako huko Mount Kenya. Watu wote wa maji, tafuteni mandugu zenu wako huko Kalenjin. Hatuwataki tena mtupeleke direction ambaye haifai. Sisi nataka kuambia George Natembeya, mtoto wetu, wewe tu ndio kiongozi unaweza saidia Waluhya, lakini hao watu wengine, hao watu hawawezi. Na mimi nataka kuambia swali lingine ndio hiyo huko. Sasa mimi nikimalizia, mimi nataka kuambia Wakenya, next month nyinyi mnajua yule mzee wa kibahati mbaya anaanguka kura. Akikuja hapa tutaunganisha pamoja na maji yote iende yaanguke bwage huko. Hatutaki kusikia tena hiyo jamii kitusumbua sisi kama watu wa West.
Haya. Asante Mr. Speaker. Mimi nataka nikosoe rafiki yangu Dennis. Mr. Speaker, asante sana for the chance. Nataka nikosoe rafiki yangu Dennis. Nimwambie watu wa Luo Nyanza hawana shida. Shida yao ni kiongozi mmoja ambao wameishi kufuata. Wao wanachekelea watu wa Mount Kenya kufuata Gachagua, lakini hao wamefuata kiongozi mmoja for over 30 years, na hiyo ndio shida yao kubwa sana. Wacha niende kwa mada yetu direct. Wacha nirudi kwa mada yetu direct about Matiang'i. Mambo ya Matiang'i, Matiang'i hata akikataa kusimama 2027, mtu ambaye atasimama na Ruto, Ruto lazima tupeleke nyumbani. Huyo ndio ule mtu tutavotia 2027. Sisi tushaamua liwe liwalo, liwe liwalo, Ruto lazima aende nyumbani. Na nyinyi niliwaambia watu wa Luo Nyanza, mkikubali kudanganywa na Raila Amolo Odinga, mjoin Ruto 2027, mtaishi kuwa opposition. Pia 2027 mtakuwa opposition. Kwa hivyo wacheni niwaambie, tafuteni kiongozi mwingine, msikubali kudanganywa na Raila. Raila anajitafutia na familia yake. Wacha niseme hivi, tukiwa hapa leo Jacaranda.
Niko na swali ya kuuliza huyu jamaa. Hatukuwa na mada ya kudiscuss Raila Odinga. Na swali langu kwenda kwake ni moja. Wakati tulianza hii mada, hatukuwa na William Ruto, hatukuwa na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe unasema Wajaluo wamefuata Raila Odinga for 30 years.
Nyinyi ile oath yenye mlichukua 1966 mpaka saa hizi mmekuwa nayo for how long? Ndio mtuambie tumefuata Raila for 30 years.
Wacha nimjibu. Wacha nimjibu. Mr. Speaker,
I'm rising on a point of Mr. Speaker. We cannot continue like this, Mr. Speaker. We cannot continue like no, Mr. Speaker. We cannot continue like this, Mr. Speaker.
Bwana, kelele hiyo.
Bwana, hii ni kelele, tuwezi continue like that, Mr.
Hiyo ni ukweli, eh.
Speaker. We cannot continue like that, Mr. Speaker. If you don't want us to debate, tell us, we go home. No, bwana, we cannot continue like this, Mr.
tafadhali.
Speaker. We cannot continue like this, Mr.
Haya.
Speaker.
Haya, Sergeant at Arms.
Kwa tumekuja hapa kusikiza mtu mmoja, Mr.
Haya.
Speaker. Tumekuja sisi ni watoto. Sisi si watoto bwana.
Sergeant at Arms
Sisi watoto bwana. Sisi watoto bwana, Mr. Speaker bwana.
Mr. Speaker, na uniongezee dakika. Haya, tutulie tu kidogo. Nataka kumjibu rafiki yangu, sijui ameenda wapi, ndio ule pale. Nimwambie ameongea about 1963 ile oath ilikuliwa. Mimi si mtu wa Mount Kenya. Mimi nimeishi ile tribe nyingine yenye tunavotianga baba kushinda watu wa Luo Nyanza. Mimi ni mtu wa Eastern.
Mgani?
I'm from Eastern. Mimi ni Mkamba kutoka Machakos.
Ongea Kikamba.
Kwa hivyo
Ongea Kikamba.
unataka niwapulizie kuja.
Eh, ongea Kikamba. Haya.
Mr. Speaker, I have my ID with me.
Ongea Kikamba kwanza. Wazi hata.
Haya, jamaa anaitwa Bernard Musyoki Muindi.
That's my ID. Kwa hivyo na sisi ndio tumeishi kuvotia baba kushinda hata nyinyi watu wa Luo Nyanza. Nyinyi mkisindikisha baba, tafadhali nipeni time. Nyinyi mkisindikisha baba kwenda kwa polling station avote, muangalia kivote, sisi tunakuanga kwa laini kuvote. Tuko pamoja. Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kuongea kuhusu baba ni Wakamba. Number one. Kwa hivyo sisi tuko na right ya kuongea kuhusu baba. Na wacha niwaambie, this time sisi tumeamua tunafuata baba tena. Hatuwezi fuata baba. Na hatuna ubaya. Hatuna ubaya na jamii ya Luhya na Luo. Kwanza Waluo ni marafiki wetu sana, lakini watupatie kiongozi mwingine, wasituletee baba. Hapa kuna watu watatu lazima tupeleke nyumbani: Mudavadi, Raila Amolo Odinga na Ruto. Hao watatu lazima waende nyumbani. Kalonzo bado, Kalonzo ni mtulivu.
Haya. Haya members. Haya napea order. Order, order members.
Wewe tumenyamaza.
We, nikikuona unaongea nitakufikia hapo.
Eh.
Ken, kuja utoe hiyo announcement.